Mpendwa mahali popote pale ulipo, karibu sana kwenye YouTube channel yetu ya Mtume Gabriel, ambapo siku ya leo Mtume Gabriel amekuandalia somo zuri kweli kweli, namna ya kukutanishwa na mtu sahihi, mtu sahihi ambaye ana uwezo wa kukupa connection ama ya kuweza kukufikisha kwenye hatima yako. Yamkini natamani kufanya biashara, nani atakuongoza kwenye biashara? Nani atakupa mtaji? Unataka kufanya kupata kazi fulani ama jambo fulani ambalo hauwezi kulipata mwenyewe. Unataka kwenda kwenye taifa fulani ama nchi fulani, unatamani ufanye biashara, uende China, uende Dubai, lakini hauna mtu sahihi wa kukuunganisha mahali hapo. Watu wengi mno wamekuwa wakipatana na watu ambao si watu sahihi na mwisho wake inakuwa ni kilio, lakini leo Mtume Gabriel atakufundisha namna ya kupata mtu sahihi. Karibu sana.
Asante sana mtangazaji wangu, ni kama ulivyonitambulisha kwa majina, naitwa Mtume Gabriel Joakim kama unavyoona hapo kwenye akaunti yetu pale. Mimi leo nataka nishare na wewe kitu kimoja kama alivyotangulia kuzungumza mtangazaji wangu hapo. Tutazungumzia kuhusu mtu sahihi anayeweza kukuvusha kutoa level moja kwenda level nyingine. Kuna watu wengi sana ambao mnahangaika, mnatafuta iwe ni fedha, mnatafuta biashara, mnatafuta kazi, lakini issue ni kupata yule mtu sahihi wa kukupeleka kwenye ile hatima yako. Kuna watu wengi sana mnahangaika na magonjwa. Issue ni kumpata mtu sahihi wa kukuonyesha ni mahala gani pa kwenda ili upate uponyaji wako. Lakini kuna watu wengine ambao mnahangaika kwa ajili ya kugombea uwe mheshimiwa au uwe na uongozi fulani, lakini namna ya kumpata yule mtu sahihi ili kukuonyesha njia ya kufika pale au kuyafikia malengo yako ndo shida. Sasa siku ya leo tutaenda kuangalia pia, lakini nitakupitisha kidogo kwenye mifano ya Biblia ndo utajua ni namna gani ya kumpata mtu sahihi. Kwa hiyo mwana Mungu, nataka nizungumze kitu kimoja kwamba tukiangalia kwenye Biblia kuna mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Sauli. Huyu Sauli ambaye ndo mfalme wa kwanza kabisa katika lile taifa la Israeli ambalo Mungu alilichagua. Kwa hiyo huyu mfalme wa kwanza katika lile taifa la Israeli, kuna mtu ambaye aliambatana naye, na huyu mtu aliyeambatana naye baada ya kutokea kisa pale nyumbani kwao walipokuwa wanaishi, baada ya kupotelewa punda za baba yake, na baba yake akawa amemruhusu huyu Sauli kwenda kuzitafuta punda, na Sauli akawa ameondoka na mfanyakazi wake, maana yule Sauli alikuwa ni mtoto wa chifu ambaye alikuwa ni ana uongozi mkubwa sana katika hilo taifa la Israeli. Lakini sasa kawaida watoto wa viongozi lazima awe na mtu ambaye anamsaidia kazi. Kwa hiyo walivyoambatana kwenda kuzitafuta zile punda wale watu wawili, kuna mahali walifika. Walipofika lile eneo, kuna kitu kimoja ukiangalia kisa kile kwamba kuna mtu ambaye walimuona akawa ni mtu sahihi kuwaelekeza kufikia yale maono yao. Kwa hiyo walivyofika katika kile kijiji, walimuona mwanamke mmoja wakamuulizia juu ya walisikia habari za nabii. Baada ya kusikia habari za nabii wakamuuliza huyo nabii anapatikana wapi, na yule nabii alikuwa ni nabii Samueli. Yule binti akawa amewaelekeza kwamba yule nabii yuko mahala fulani, lakini baada ya kwenda sasa kumuona yule nabii, yeye mwenyewe Sauli alijua kabisa namna ya kumuona nabii lazima uwe na kitu chochote mfukoni au uwe na fedha au uwe na jambo lolote ili uende ukamkabidhi nabii. Tunaona sasa Sauli aliambatana na mtu sahihi wa kumfikisha kwenye level ya yeye kuwa mfalme, kwa sababu Sauli hakuwa na fedha wala hakuwa na chochote. Zile fedha walizokuwa nazo walitumia njiani zikaisha, lakini yule mfanyakazi wake alikumbuka kutunza shekeli fulani au kutunza fedha fulani akaweka akiba. Baada ya kutaka sasa kwenda kuonana na nabii, Sauli akawa amemuuliza yule kijana au yule mfanyakazi wake, akamwambia kwamba mimi sina chochote na najua kwamba sheria ya kuonana na nabii ni lazima uwe na kitu chochote. Yule mfanyakazi wake akasema mimi nimebakiwa na shekeli 2. Kwa hiyo hizi, kwa sababu najua mission ni ya kwako wewe mwenyewe, ngoja nikupe wewe ili ukaonane naye na ukamshika upate baraka. Ili kukata tu story, najua hiyo story watu wengi mnaijua. Tunaona kabisa Sauli alivyoenda na ile shekeli akampa nabii Samueli. Tunaona mambo aliyotokea na nabii Samueli akamkaribisha Kwenye meza ya wakuu akala naye chakula, lakini pia tunaona akapakwa mafuta ya ufalme. Kwa hiyo ni namna ambavyo naweza kukuonyesha mtu sahihi anavyoweza kupatikana kwenye maisha yako. Yamkini mtu sahihi ambaye anaweza kupatikana kwenye maisha yako ili kukuongoza kwenye hiyo biashara ambayo unataka ufanye, lakini pia ili kukuongoza kwenye hayo mateso, labda umeshikwa na magonjwa, malazi, wewe umekuwa ni hospitalini, mtu sahihi wa kukushika mkono na kukuonyesha ili upate uponyaji wako ni huyu unayemsikia ambaye ni Mtume Gabriel. Unaweza usimzanie kabisa kwamba anaweza kukuongoza kukutoa sehemu ambapo umenasa. Ndo kama vile ambavyo yeye mwenyewe Sauli hakuweza kuzania kwamba yule mfanyakazi wake ambaye anamfanyia kazi na yeye ndo anamlipa mshahara ndo atakayempa fedha ya yeye kumpa nabii ili akapate kibali mbele za Mungu na kupakwa mafuta ili kuwa mfalme. Lakini pia tunaangalia kuna mahali ambapo sehemu nyingine kwamba yule Naamani ambaye naye alikuwa ni mfalme. Huyu Naamani na yeye katika ufalme wake kuna vitu ambavyo alikuwa ni mgonjwa. Sasa katika ugonjwa wake tunaona kabisa waliita waganga, wachawi na nini, lakini ikashindikana kupata uponyaji. Lakini tunamuona binti mmoja ambaye alikuwa ni mfanyakazi wake wa pale ndani, akawa amezungumza juu ya kusema juu ya bwana wake ambaye ndo mfalme huyu Naamani, akasema mngejua kwamba kule nilikotoka kuna nabii ambaye anaitwa Elisha. Huyu angeenda kumpata yule nabii angepona. Na tukaona kwamba walivyofuata maelekezo ya huyu mfanyakazi, yule Naamani alienda na kupokea maelekezo ya nabii akapona. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nataka nikueleze katika changamoto zako unazozipitia, katika kila jambo unalolipitia, hebu sasa jaribu kutafuta mtu ambaye anaweza kupeleka kwenye hatima yako, na mtu ambaye anaweza kupeleka kwenye hatima yako yamkini ni sauti hii unayoisikia wewe. Sasa niseme unayesumbuliwa na changamoto mbalimbali, magonjwa, malazi, mateso, umetafuta kazi muda mrefu, lakini pia unasumbuliwa na pango la kodi ya nyumba, nitakupa direction ya kuweza kuonana na mimi tuzungumze pamoja kwa ushauri na kwa kila kitu. Shalom, shalom, Mungu akubariki.